Ni kusalimu rafiki yangu unaendelea kufuatilia Love Life Academy. Leo nataka tujifunze jambo ambalo litaweza kutusaidia kwenye mfumo wa kuelekea uchumba, mfumo wa kuelekea ndoa, mfumo wa maisha ya mapenzi. Mfumo wa maisha ya mapenzi ili uweze kuwa ni mfumo wenye kukupa matokeo ambayo yatakuwa ni chanya kwenye maisha yako. Ni mfumo ambao unazingatia kanuni. Mwanadamu asiyejua kanuni na asiyezingatia kanuni, mwanadamu huyo akishakosea atahukumiwa na kile kitu alichokifanya. Lakini mwanadamu anayeishi kwa haki akizingatia kanuni nzuri, mwanadamu huyo hatosumbuka wala hatahukumiwa kwa jambo baya. Jiulize kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kabla ya kuanza kutumiwa na wanaume au wanawake, kabla ya kuzini sana, kutumia viungo vyako kama silaha ya dhuluma, jiulize maisha kabla ya hilo yalikuwaje, na baada ya kufanya hilo imekuwaje, na sasa nini kinachoendelea kwenye maisha yako. Baada ya utafiti nikagundua kwamba yale matendo yote ambayo tumeyafanya wanadamu yanayomchefua Mungu hayana kilichotuongezea kwenye maisha yetu. Jiulize, tangu uzini, tangu useme uongo, tangu ufanye ufisadi, tangu ufanye mambo machafu kwenye maisha yako, tangu ukiwa mtoto au tangu ukiwa mtu mzima au binti au baba, umedhurumu, umezini, umebebeshwa mimba, umeharibiwa maisha, umejitoa viungo vyako kama chombo cha dhuluma au chombo cha kumwasi Mungu. Lakini je, jiulize, umepata hiyo ndoa? Umepata hayo mahusiano? Umepata hayo matokeo? Au zaidi umechoka, umeharibiwa na umekata tamaa na tumaini limepotea. Kwa hiyo neema ya Mungu inahitaji mwanadamu akumbuke kwamba kadri anavyotoa mwili wake kama kiungo cha dhuluma, ndivyo kadri anatengeneza uwezekano wa uharibifu na kutopokea kila anachokihitaji kutoka kwa Mungu. Leo wengi hawapati ndoa, wengi leo mahusiano yao walionayo hayana maana, hayana furaha, hayana amani, iwe ni ndoa ni uchumba. Ni kwa sababu hatukumtanguliza Mungu kwenye mwanzo wa safari ya maisha yetu. Wengi tulienda kwa akili zetu. Kitu chochote unachokipata kwa akili zetu au kwa kutumia njia za shetani, katikati ya safari yako kitakuacha na kitaondoka. Mimi haya nimeyazungumza kwa sababu ya uzoefu, na ninayazungumza kwa sababu nimeshuhudia, na nimezungumza kwa sababu nimekochi mamilioni ya watu wengi, na nimefundisha watu wengi juu ya masuala ya mahusiano na masuala ya kiroho. Kwa hiyo hichi ninachokufundisha, kama unatoa maisha yako kama dhuluma na hauzingatii kanuni za Mungu kwenye kutaka kitu kwenye maisha yako, jua kitu kile mbele ya safari kitakuacha. Uliza wale ambao wamepata fedha kwa dhuluma, wamepokea fedha kwa udhalimu, wamepokea fedha kwa kafara, wamepokea fedha kwa vitu vichafu na matendo machafu. Katikati ya safari zao wao aidha waliondoka, na walipoondoka wale waliorithishwa zile mali za dhuluma leo zilikimbia, zimewaacha na wamebaki hawana kitu chochote kwenye maisha yao. Kwa hiyo ninachoweza kushauri rafiki yangu, ni muda wako wa kuanza kusimama. Usimameje? Anza kujitenga na kila uchafu wowote. Kama unahitaji Mungu akubariki ndoa yako aweze kuiboresha, uchumba wako uweze kuwa vizuri. Lakini inawezekana muda mwingine hujamwamini Yesu Kristo. Unaweza kumwamini kwa sababu yeye atakusamehe dhambi zako zote, atakuosha maovu yako yote, na utahesabiwa haki na utapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo utaanza kutembea katika uhakika wa kwamba sasa sina dhambi, kwa Mungu kama ni kunibariki, sasa ataanza kunibariki.
Na hata kama nitapitia changamoto, mimi najua Mungu ni mwaminifu, muda wote anaweza kufanya jambo. Lakini mwanadamu anapokuwa hana tegemeo lenye uhakika, au lile tegemeo analoliamini amelikosea, hawezi ukapata chochote. Mfano, kuna baba ambaye huwa anakupa fedha ya chakula, au bosi anayekupa mshahara, anayekupa fedha, au kuna mtu huwa anakusaidia. Sasa itokee umemtukana, unategemea kwamba atakupa, unategemea utapata ujasiri wa kwenda kumwomba. Ni kama mwanadamu anapotenda dhambi. Unapotenda dhambi, labda ukazini kabla ya ndoa, ukazini kwenye uchumba, ukazaa kabla ya ndoa, ukafanya uchafu kabla ya ndoa, au kwenye uchumba, au kwenye mapenzi. Yani kama vile sasa yule ambaye angeweza kukusaidia akupe kile unachokitafuta, umeshamtukana, umeshamdhalilisha, umeshamdhihaki na umeshamuona ni takataka. Kwa hiyo usitegemee yule yule utapata ujasiri au yule yule atakupa kitu unachokihitaji. Kwa hiyo wengi Mungu imekuwa kwenye mfumo huo, ndio maana wengi wana struggle kwa ajili ya ndoa, wengi wana struggle kwenye uchumba, kwenye mapenzi. Umempata huyu leo anataka azini na wewe akuache, au ulianza mkiwa vizuri, baada ya kuzini amekuacha, baada ya kumzalia amekuacha, au baada ya kuhonga umeachwa. Kwa nini? Kwa sababu umeshamkosea yule ambaye anaweza kukutengenezea njia. Unategemea kutoenda polini na kupotea. Utaenda polini na utapotea, kwa sababu yule anayekuonesha njia umeshajitenga naye. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya nayokufundisha, sifundishi mtu wa dini fulani, ila nakufundisha umjue Mungu ambaye anaweza kukusaidia, lakini pia ujue njia sahihi ya kuweza kuendea hapa duniani maisha na ufanye maamuzi ambayo mwisho wa mwisho hautojuta. Hautojuta. Hautojuta hata kidogo. Nawapenda. In Jesus' holy name. Thank you.